Nam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, hii ni TanAfrica TV na mimi ni Mzwanda. Lakini leo studio tunaye mgeni. Mgeni wetu siku ya leo anajulikana kwa jina la Lucy. Yeye huyu ni mjasiriamali, lakini ni mjasiriamali pia aliyejikita katika kuangazia masuala mbalimbali yanayowahusu Waafrika. Jambo kubwa ambalo tunaliangazia siku ya leo, kama mnavyofahamu, TanAfrica sisi tumekuwa ni wafuasi wa kufuatilia na kutaka kujua hasa asili ya Waafrika ni wapi, lakini tukiachilia mbali ya asili ya Afrika, tunakwenda mbali zaidi kwa kutumia vitabu hivi vya dini, na moja ya vitabu ambavyo tumekuwa navyo ni pamoja na Biblia, lakini pia tumeangazia pia katika vitabu vingine kama Quran, lakini kwa leo tutaangazia katika kitabu cha Biblia peke yake, na kubwa ni kuangazia kuhusiana na habari ya wana wa Israel, asili yao, na tunataka kujua leo ni wakina nani. Je, ni wale tunaowaona katika ukanda wa Mashariki ya Kati ambao wanapigana leo na Iran, ama kuna wana wa Israel wengine ulimwenguni? Karibu tuwe sote.
Kama vile mwenzetu amesema, mimi naitwa Lucy na tuko hapa kwa ajili ya kujiangalia sisi wenyewe. Je, Biblia inatuhusu sisi wa Afrika ama sisi watu weusi? Asante.
Naam, wasikilizaji na watazamaji wako tayari katika kuhakikisha wanasikiliza kile ambacho tumekiandaa. Jambo kubwa ni kwamba tumekuwa na fununu nyingi sana. Kila pahali unapokwenda unasikia habari wana wa Israeli, wana wa Israeli, wana wa Israeli, wana wa Israeli. Na kila tunapopita sisi kama Waafrika, kila pahali tumekuwa ni watu wa kunyoshewa vidole na kuwa ni watu ambao kwa namna moja au nyingine ni watu wa kukataliwa, lakini mbaya zaidi, hata katikati yetu tumekuwa ni watu wa kujikataa. Sasa tuko hapa leo na baada ya kuangalia kwenye mafungu mbalimbali ya Biblia, tunataka kujua sisi ni nani na hawa wana wa Israeli ni wakina nani?
Okay, sisi tumedharauliwa kote ulimwenguni na sana sana tunadharauliwa kwa sababu ya rangi yetu, kwa sababu ya rangi yetu, kwa sababu ukienda upande wa nchi za kigeni, uende Amerika, uende UK, uende mpaka China, unakuta ya kwamba mtu mweusi hatambuliki. Alafu tunakuja kuona hapa kwetu tuliko Afrika, kiongozi akijaribu kuinuka tu na asifanye kile wale watu wa kule nchi za kigeni wanataka, unakuta ya kwamba huyu kiongozi wetu ananyamazishwa na kuuawa. Sasa tunajiuliza kwa nini? Ni wapi tulikosea ama ni wapi sisi hatuendi sawasawa? Tukienda kuangalia kwenye kitabu cha Biblia, kuangalia kama kuna mtu mweusi, je, kuna mtu mweusi ambaye yupo kwenye Biblia ambaye anaweza onekana ili tujue sisi ni akina nani?
Ndio.
Kwa sababu sisi tunaitwa sisi ni watu wa mataifa, na tunaambiwa ya kwamba Waisraeli ni wale watu ambao wako kule Middle East, ndio sasa ile nchi ya Israeli, ehe, ile nchi ya Levant ile kule, wale watu ambao wanavaa kofia tudogo wanapiga vichwa kwenye ukuta, wale ndio tunaambiwa ni Waisraeli, na sisi tunaambiwa sisi ni watu wa mataifa.
Afrika ya Kati, yeah. Mashariki ya Kati, Mashariki ya Kati. Je, kuna ukweli hapo wote?
Kuna ukweli. Tunaenda kwenye kitabu cha Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwanza tuangalie kwenye uumbaji wa Mungu. Aliumba Mungu mtu aliumbwa vipi?
Ndio.
Tukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 kuanzia hapo mstari wa 7. Unaweza kutusomea tafadhali?
Ndio. Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Asante. Tunaona mwanadamu ameumbwa na mavumbi.
Mavumbi, ndio.
Na ukiangalia mavumbi ni na rangi gani? Mavumbi ya kuumba iko na rangi gani?
Mavumbi ya kuumba, kuna rangi nyeusi, Lakini pia kuna sababu si ni udongo
Ehe. Udongo ule wa kuumba, ule wa kufinyafinya ule,
mfinyanzi. Yes, unakuta kuna rangi nyeusi ama kuna rangi ya labda brown.
brown.
Mm,
Sasa hii rangi ndio Mungu aliumba ile sasa vumbi ile.
mm,
Hiyo ndio Mungu aliumba mwanadamu.
mhm, mm,
Unaona? Na inaonekana ni nyeusi, itakuwa yule mwanadamu atakuwa ni mtu mweusi
mm, mm,
kama ile vumbi ni nyeusi ambayo ilitumika pale.
mm.
Na tukiendelea tutaendelea kuona pia watu wengine ambao wametajwa hapa ambao ni Waisraeli, tunasikia wakiitwa Waisraeli, na wao wanakaa vipi?
Ndio, ndio.
Biblia je, inatuambia mambo ya rangi?
Mm, mm, mm. Hebu asante. Kwa hiyo kwa sababu ya asili ya kuumbwa kwa mwanadamu imetokana na udongo ule, yale mavumbi, na kwa maana nyingine ni udongo wa mfinyanzi, na udongo wa mfinyanzi unapata katika udongo wa rangi hiyo nyeusi, ama unapata udongo wa rangi ya brown.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo sasa tunataka kuangazia kama hawa waliotajwa wengine kwenye Biblia wana rangi inayofanana na huu udongo kama rangi ya Adam.
Ndio kweli, tuangalie kabisa.
Okay, sawa. Mm-hmm.
Tunaweza kuanzia na kabila moja la mzee Yakobo ambaye ndiye anaitwa baba wa Israeli, ama yeye mwenyewe ndiye anaitwa Mwisraeli.
Ndio,
Kwa hivyo watoto wake ndio wamekuwa Waisraeli.
ndio,
Kwa hivyo tunaweza kuangalia mtoto wake wa nne ambaye anaitwa Yuda.
ndio.
Sijui kama unamfahamu
Juda namfahamu.
Yuda.
Mm.
Sasa tuangalie Yuda alikuwa anakaaje.
Mm. Mm.
Tukiangalia kwenye kitabu cha Lamentation, hii ni kitabu cha Maombolezo, Maombolezo 4:8.
Lamentation. Ah, Maombolezo. Ndio. Kitabu cha Maombolezo 4:8 kinasema, kitabu cha Maombolezo sura ya 4 na mstari wa 8 kinasema, sasa sura zao ni nyeusi kuliko makaa, wanapita barabarani bila kujulikana, ngozi yao imegandamana na mifupa yao imekauka, imekuwa kama kuni.
Sasa tumeambiwa kwamba Yuda rangi yake ni nyeusi kuliko mkaa.
Mm. Ndio.
Huyu mtu ni mweusi. Utakuta watu wengine wanasema Yuda aliambiwa ni mweusi kwa sababu ya shinda ambayo alipitia.
Mm.
Lakini sasa wewe hapo nikikuuliza, wewe kama mtu mweusi Mwafrika, ukiwa na njaa ama ukipatwa na shida unakuwa rangi gani?
Mm. Mm. Mm.
Wewe utageuka tuseme sasa hivi tu
Yaani kama ni mweusi unakuwa mweusi zaidi.
zaidi.
Mm.
Lakini mzungu, tuseme mzungu sasa, mzungu awe na shida ama hata ashomeke tu na jua ama awe na njaa, huwa anabadilika rangi gani?
Mm. Mm. Mzungu kama akiwa na shida anabadilika rangi.
Ama ashomwe na
Kwa mfano, labda akitembea juani sana na jua likampiga, anabadilika kutoka katika ile rangi aliyonayo kwenye rangi nyekundu.
kabisa.
Kwa hiyo akichomwa na jua anakuwa mwekundu, na akipigwa na shida, njaa, ama akapatwa na magonjwa, hiyo ndiyo rangi ambayo huwa wanabadilika, wanakuwa wekundu.
Wanakuwa wekundu.
Ndio.
Kwa hivyo hapa tunamuona ya kwamba Yuda anabadilika kwa sababu ya yale mambo alikuwa anapitia.
Mm. Mm.
Tunaona anaomboleza Yuda kwa yale ambayo alikuwa anapitia, na kwa sababu ya hizo shida anabadilika, anakuwa mweusi kuliko makaa.
Ndio, ndio. Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo hapa Yuda hawezi kuwa mzungu, lazima alikuwa ni mtu mweusi, na kwa sababu ya zile shida alikuwa anazozipitia akaendelea kuwa mweusi kabisa.
Mm. Kabisa, kabisa. Mm. Mm.
Huyo ni mwana wa Yakobo.
Mtoto wa nne kutoka kwa familia ya Yakobo. Ndio, ndio kabisa, nakubaliana nawe kabisa.
Yes, mtoto wa nne. Huyo ni mtu mmoja ambaye tumeangalia.
Mm-hmm.
Na kama mtoto Yuda alikuwa mweusi, baba yake unataka kuniambia alikuwa rangi gani?
Mm. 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 Kwa hiyo Yakobo, Yakobo hapa tunazungumza, Yakobo atakuwa alikuwa ni mweusi pia.
Yakobo baba yake atakuwa tu kama Yuda.
Mm.
Sasa tunaweza kumwangalia mtoto mwingine ambaye ni wa Yakobo.
Mm. Yakobo ni wa Yakobo, okay.
Na tukipata watoto wawili watatu ambao wanaonekana wanakaa wanafanana,
Mm. Mm. Hiyo ni kumaanisha kwamba hawa baba yao ni mtu mweusi na hicho kizazi ni cha watu weusi.
hiyo baba yao kweli kabisa.
Mm.
Tumuone Yusufu. Yusufu ni yule mwana ambaye aliuzwa na ndugu zake
Mm.
Ndio.
Akaenda
Mtumwa pale.
akafungwa jela kule Egypt.
Ndio.
Lakini kwa mambo mazuri yalifanyika na Mungu wake alikuwa na yeye, akafanywa kuwa wa pili kutoka mfalme. Sasa wakati
Alikuwa ni waziri mkuu kama sikosei.
sasa ndugu zake walipokuja kununua chakula hawakumfahamu kaka yao, ila yule Yusufu aliwafahamu ndugu zake.
Ndio.
Misri mwaka wa 614 ulikuwa ni nchi ya watu weusi. Ndio tunaona waliondolewa wale watu ambao wanaitwa Nubians. Ndio wale watu waliondolewa pale, wakaja wakawekwa hawa watu tunaona Waarabu pale sasa, wakawa sasa hao ndio wenyeji wa zile nchi za ukanda wa kaskazini.
Wa kaskazini.
Ehe, lakini siku zile ilikuwa nchi ya watu weusi, unaelewa?
Ni kweli, kwa mujibu wa historia naonekana kabisa mwaka 614 pale watu weusi ndio walikuwepo pale, lakini baada ya pale waliondolewa.
Waliondolewa.
Na ukiangalia na ndio maana hata Yusufu akaweza kupata nafasi ya kukubalika katika lile eneo, kwa sababu kama lile eneo lingekuwa ni la watu wengine tofauti na wale weusi, asingeweza kupata nafasi ya kukubalika.
Kweli. Yes. Kabisa.
Lakini katika eneo jingine pia hata kumtambua wale ndugu zake wangemtambua tu kirahisi kwamba huyu ndiye, naona, kwa sababu yeye peke yake ndio angekuwa na rangi ya tofauti.
Yeah. Na rangi ya tofauti.
Lakini kwa sababu wale wa Egypt walikuwa na rangi, wale wa Misri walikuwa na rangi inayofanana na ya Yusufu.
Walifanana.
Ehe, na ndio maana hata ndugu zake walipoenda pale hawakumtambua.
Hawangeweza kweli.
Lakini kingine pia inawezekana alikuwa amenawiri kidogo.
Alafu ukikumbuka yule mkubwa ambaye alikuwa anaongoza ile nchi ya Egypt ambaye anaitwa, ilikuwa mwaka wa 1958, wakati ule 56, 58 alikuwa anaitwa Nasa.
Ndio. Nasa, yes.
Nasa, sijui majina mengine ni Abu. Ehe.
Nasa.
Yule mtu alisema anashangaa ya kwamba Waisraeli wameondolewa Misri kama watumwa wakiwa watu weusi, na watu waende waangalie hapo kama ni ukweli.
Ndio.
Lakini sasa
Yeah, ni hii hapa kwenye nani nimeiweka hapa ili waweze kuangalia. Mtaenda kuitafuta wenyewe Google, lakini ni hii hapa nimewawekea. Huyu ndiye rais ambaye mwaka 1958 alisema kwamba anashangazwa kuona kwamba Waisraeli waliotoka katika nchi ya utumwa Misri waliondoka Misri wakiwa ni watu weusi.
lakini
Lakini kinachomshangaza sasa ni kuona
wanarudi kule Misri, kule Israeli, nchi ile ya Israeli wakiwa watu wazungu, yani wakiwa watu weupe. Sasa hiyo inamshangaza.
Kabisa kabisa. Je, kuna yoyote mwingine ambaye tunaweza kumpata katika maandiko kuthibitisha rangi ya mwili wake ilikuwa ni rangi gani?
Naomba tufungulie kitabu cha Ayubu 30:30. Tumuone huyu Ayubu alikuwa anakaaje.
Kitabu cha Ayubu 30:30. Kitabu cha Ayubu 30:30 kinasema hivi. Ayubu 30:30 inasema, ngozi yangu ni nyeusi nayo yanitoka, na mifupa yangu imeteketea kwa joto.
Ayubu amesema ngozi yake,
Ngozi.
hajasema roho yake. Kaongea mambo ya ngozi yake ya mwili ni nyeusi.
Ngozi ni nyeusi
Hiyo hata hakuna kitu cha kuongeza.
kabisa. Mwingine
Suleiman, ukienda wimbo ulio bora 1:5-6.
ndio 1:5 mpaka 6, kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Nitakwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Inasema, mimi ni mweusi mweusi, lakini napendeza, enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Suleimani. Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza.
Wana wa mamangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda.
Kuna watu wanasema huyu sio Suleimani ambaye anaongelewa hapa, sijui wanasema ni nani, lakini hiki kitabu kimeandikwa na Suleimani.
Suleimani, ndio.
Kwa hivyo haya matamshi ni ya
Kwa hiyo aliandika kitabu hiki ni huyu Suleimani mtoto.
mfalme,
No, mfalme ambaye amerithi ufalme kutoka kwa wa Daudi, si ndio?
ndio ni mtoto wa Daudi, ndio huyo.
Kwa maana yake unataka kuniambia hata Daudi naye
Atakuwa alikuwa tu mweusi.
baba ya Suleimani ni mweusi.
So, kama Biblia inatuambia ya kwamba Yuda ambaye ni mwana wa Yakobo ni mtu mweusi, na kuna pia thibitisho ya kwamba Yusufu alikuwa mtu mweusi.
Ndio,
Tunaweza kuruka Daudi, tunaenda kwa Suleimani, tunamkuta Suleimani anasema yeye ni mtu mweusi.
ni mtu mweusi.
Ayubu, tunajua Ayubu alikuwa mtu wa Mungu na tunamjua yu Ayubu alikuwa mtu mweusi.
Ndio.
Sawa. Na tukiendelea hata unaweza ona rangi ya Yesu na nywele zake zimeambiwa kwenye kitabu cha Ufunuo 1:14.
Ukiachilia katika kitabu hiki ambacho umekitaja, kuna mtu mwingine tena ambaye tunaweza kupata habari zake kwamba alikuwa mtu mweusi ama fununu yoyote?
Ni watu wengi sana sana sana. Kwa Biblia imeongelea, yani tunaweza sema Biblia ni kama kitabu cha watu weusi. Musa ambaye alikomboa, alitoa wana wa Israeli kutoka utumwani.
Ndio.
Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 4 usome 5 to 6.
Ndio. Ndio.
Naomba utusomee.
Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6 inasema, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Mstari wa 6, Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji.
Umekuwa mweupe. Kwa hivyo Musa ndio mkono wake ubadilike kuwa mweupe.
Ndio.
Ule ukoma sasa. Alikuwa rangi gani? Hawezi kuwa mweupe.
Ya, kwa maana kama angekuwa na rangi ya wazungu angekuwa mwekundu, na kama ni mweusi ndio maana akabadilika rangi yake ikawa kama theluji.
Angekuwa mwekundu. Inaonekana rangi yake sasa ni tofauti na ile rangi yake ya kawaida. Unaelewa? Na sasa kuna andiko lingine ambalo linamuongelea Musa ambalo ni huko Kutoka, hiyo kitabu cha Kutoka bado 2:18.
Ndio. Ndio. Kutoka 2:18. Hebu ngoja nikiangalia hapa 2:18 nimeipata.
18.
2:18 nitasoma kwa faida ya watazamaji wetu. Mnaotutazama, endeleeni kututazama na mdondoshe komenti zenu hapo chini. Okay, hiki kitabu kinasema, kitabu cha Kutoka 2:18 nasema, walipofika Reueli baba yao akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo?
Endelea.
Mstari wa 19, wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji, tena zaidi ya hayo akatutekea maji akalinywesha kundi.
Asanti. Ni nani aliyewasaidia wana wa Joeli? Laeli, wasichana wa Laeli kunywesha maji. Si ni Musa huyo?
Ni Musa ambaye anatajwa hapa, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji. Huyu ni Musa.
Mbona wanamuita Mumisri? Kama vile tu Yusufu. Kama vile tulikuwa tumesema hapo mwanzo ya kwamba Wamisri walikuwa watu weusi.
Ndio.
Ile nchi ilikuwa ya watu weusi.
Ndio.
Na ndio maana wale wana wa Laeli walikuwa hawakuwa wanatofautisha kwa sababu Musa alikuwa anakaa kama Misri. So
Na kama tulivyosema awali kwamba mpaka mwaka 614 bado taifa la Misri lilikuwa likikaliwa na watu weusi, na kutokea pale ndio waliondoka watu weusi wakaletwa hawa tunaowaona shombe shombe hawa wa Kiarabu hao.
kabisa. Wala. Kwa hivyo tu Musa alikuwa na wale wasichana walimuita Mumisri kwa sababu alikuwa anakaa kama Wamisri.
Aha, nimeelewa.
Na kama Musa, si Musa ni Mwisraeli.
Nimeelewa.
Musa ni Mwisraeli. Na kama Musa ni Mwisraeli, itakuwa watu wa Afrika ama watu weusi ambao wanafanana na Musa, baadhi yao ni watu wa Israeli. Sisemi watu wote weusi, ila kuna wao baadhi yao.
Ndio. Baadhi yao. Ndio. Naam, lakini haya, kama kuna mtu mwingine yoyote ambaye tunaweza tena kusoma habari zake kama alikuwa ni mtu mweusi.
Kuna ndugu yetu ambaye alikuwa anaitwa Simeoni Mkirene,
Simon Mkirene. Ndio.
ambaye walikuwa wanamuita Niga ama Nijaa.
Niga. Ni kwenye ndio.
Na huyu mtu alisaidia Yesu kubeba msalaba.
Ndio.
Sawa? Na tukiangalia hii jina Nija ama Niga, vyovyote vile mtu anataka kuita.
Kabisa naelewa vizuri.
Unajua ni watu weusi wanaitwa Niga. Si tunajua hivyo?
Ndio, watu weusi Marekani wanaitwa niga, na bahati mbaya wakafanya ya kwamba wachukie sana hilo jina.
Ndio. Na sasa ukiangalia hili jina kwenye lugha ya Kilatino, hili jina linamaanisha mweusi ama kitu cheusi.
Ndio. Aha, kwa hiyo niga limetokana na neno la Kilatino linalomaanisha ni kitu cheusi.
Kitu cheusi, kitu cheusi.
Aha, nimeelewa.
Ukisoma kwenye kitabu cha Act, Mitume, Matendo ya Mitume 13:1, hebu tuone.
Matendo ya Mitume. Ndio. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13:1, ninaomba nisome kama ilivyo. Inasema hivi: na huko Antiokia kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene, naye Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli.
Asante.
Nimeona neno Nigeri hapa.
Nija, niga. Yaani wanasemanga niga
Ehe. Maana ya niga ni neno la Kilatini lililotokana na neno la Kilatini ambapo maana yake ni kitu cheusi ama mtu mweusi.
ama mtu mweusi. Na huyu mtu ni Muisraeli huyu.
Na huyu okay.
Unaelewa? Kwa hivyo tunajua watu Waisraeli walikuwa watu weusi.
Kwa maana hiyo sasa, mpaka sasa kulingana na thibitisho ambazo tumeziweka hapa, inaonekana wazi kwamba wana wa Israeli, kwa sababu neno Israeli limetokana na Yakobo.
Umetokana na Yakobo.
Yakobo yeye huyu inaonekana kabisa kwamba huyu yeye alikuwa ni mweusi, na ndio maana tunaona mtoto wake Juda, na tukaendelea tukaona na hawa wengine walikuwa ni weusi.
Kweli?
Sasa na ukataja pale katika eneo moja, ukataja eneo ambalo Yesu anazungumza rangi yake katika kitabu cha Yohana.
Yeah. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ambayo ni Ufunuo sasa.
Ndio, ndio.
Kinaongea kuhusu Yesu na nywele yake vile inakaa kama ya kondoo, na rangi yake pia imeongelewa pale. Ni mtu mweusi.
Okay. Kwa hivyo sasa
Kweli.
tunaweza kuthibitisha pasi na shaka kwamba Waisraeli ni watu weusi.
Kweli.
Swali langu, tunao wale ambao wamewekwa pale mnamo mwaka 1948 ambao wamewekwa pale katika kile kipande cha Palestina pale Mashariki ya Kati. Hawa nao ni vipi?
Wale watu pale waliwekwa pale kama vile umesema mwaka wa 1948.
Ndio.
Ni kuficha watu uso. Kama ukitazama hivi, Waafrika tumeletewa Yesu mzungu. Wale watu ni wa kutufanya sisi.
Na sio Yesu tu, mitume na manabii wote kama hao uliowataja, wengine utaambiwa ni Waarabu walioletwa na dini ya Kiislamu, na wengine utaambiwa ni wazungu. Hakuna hata mmoja anayetajwa kwamba ni mweusi hapa.
Hakuna mweusi? Hakuna. Sasa unaona ya kwamba wale wamewekwa pale. Na nikwambie leo hii hauwezi kufanya vinasaba kwenye ile nchi.
Kupima nini?
Huwezi kupima.
Kupima vinasaba. Vinasaba wapendwa ni DNA.
Wamekataliwa.
Kwa hiyo pale katika taifa la hii Mashariki ya Kati wanaoitwa Waisraeli wanaopigwa leo na wanaopigwa na Iran hawaruhusiwi kufanya vipimo vya DNA vya vinasaba.
Hauwezi. Hawezi, hawawezi, hawezi. Mtoto mmoja wa mkuu kule, sijui kama ni wa mkubwa wao, mfalme wao,
Nakumbuka niliona ile habari ya mtoto wa Netanyahu aliyesafiri nje ya nchi nyingine kwenda kufanya DNA test
akajulikana ya kwamba yeye ni Mpolish, ametoka Poland.
kutoka Poland. Aha.
Na mpaka jina la huyu mtu anaitwa Netanyahu, jina lake kabisa ni la kutoka Poland.
La asili ya Poland. Okay.
Ndio anaitwa
Kwa hiyo pale wametupiga changa la macho, wametudanganya wale jamaa.
kabisa. Na ndio maana wakati walikuja wakoloni kule Afrika, unaelewa, walituletea Yesu mzungu na sisi tukafunikwa macho,
Wakaleta Yesu mzungu, wakaleta Maria mzungu, wakaleta Yakobo mzungu, wakaleta kila mtu mzungu.
kila kitu mzungu. Sababu yao ni nini? Tuanze kuinamia na ni kama kuwasujudia kama wao ndio miungu, unaelewa?
Kuwaona wao ndio. Aha.
Alafu sisi wakatuletea hii propaganda ya kusema sisi ni watu wa mataifa. Sasa kama sisi ni watu wa mataifa, kwa nini tunakuta watu wa maana sana kwenye Biblia wanasema wao ni watu weusi kama Suleimani?
Ni watu weusi, hawajakaa na rangi zao. Lakini pia niseme kitu kimoja hapo. Nafahamu Biblia iliondolewa kwa takribani miaka 600.
Kweli.
Unadhani kuna mengi zaidi ya haya tuliyoyang'amua leo, kwamba mimi na wewe tumejua sasa hapa, sijui Yakobo alikuwa ni mtu mweusi, tukaangalia David alikuwa ni mtu mweusi. Unaweza kuniambia kwamba kuna mengi ambayo yalitakiwa kuwepo ndiyo yamefichwa ili tusiyajue, tubaki na huu upofu ambao tuko nao leo.
Mambo mengi sana tumefichwa, na wakati Biblia iliondolewa, kitu kimoja sisi watu hatuelewi ama hatujui, Biblia ilienda ikapikapikwa, ikatengenezwa, na kile tuliletewa sisi, na mimi nakumbuka nikiwa shule tulikuwa tunaletewa tu vitabu twa New Testament peke yake, tudogo, unaweka kwa mfuko.
Ikatengenezwa upya. Vitabu vya Agano Jipya. Na sisi tulivipata hivi shule.
Hatukuletewa hichi cha Agano la Kale, tuliite tu hivyo, although hiki kitabu chote tuliletewa utu tudogo tu, tukaondolewa ile ya kitambo, unaelewa,
Kwa hiyo Agano la Kale liliondolewa, mkaletewa tu vitabu vile vyenye Agano Jipya peke yake.
tu vitabu tudogo tudogo peke yake, ka kitabu ambacho unaweka kwa mfuko, unaona. Na wakati hii Biblia ilirudi sasa na Agano la Jipya. Sijui hata sitaki kuliita Agano Jipya kwa sababu hakuna agano la kale na jipya, unaona. Lakini yakaletwa mavitabu ambayo yanapingana sasa na yale Mungu amesema kutoka kwa agano lile lile.
Katika agano lile lililopita, Agano la Kale.
Sasa ikakuja mambo mengine, na ndio tunaita ambacho kilicho kichafu ama kilicho najis kikasimama pahali patakatifu, unaona. Tukaletewa mambo ambayo yanapingana na yale.
Nini unadhani tunaweza tukafanya katika kuokoa hiki kizazi?
Jambo la kufanya ni tuache kusema ya kwamba Agano la Kale liliondolewa, Yesu akaja na agano jingine jipya, kwa sababu hicho ndicho watu tumebeba sasa. Ukienda makanisani ama wachungaji wetu sana sana hawahubiri mambo ambayo yalikuwepo, wanahubiri ambayo yenye yamekuja. Na ukiangalia hizi vitabu za kitabu cha Agano Jipya, acha tu nikiita hivyo ndivyo watu waelewe, utakuta kwamba hivi vitabu vingi vimeandikwa na mtu mmoja, unaelewa?
Ndio, ndio, ndio.
Na huyu mtu ambaye ameandika hivi vitabu vingi kama vitabu 14 hivi vinapingana, mambo mengi sana vinapingana na yale mambo Mungu ameongea ama Yesu mwenyewe.
Weka nukta hapo, weka nukta hapo, na tutarejea katika kuhakikisha katika kipindi kijacho tunazungumzia zaidi na zaidi. Kubwa ni waombe wafuatiliaji wetu, kama mna maoni tafadhali tuandikieni, na tutaweza kama kuna maswali andikieni, tutaweza kuyajibu pasi na shaka. Lakini kingine, Hiyo QR code hapo ukiscan utaweza kuingia moja kwa moja kwenye group ambalo jina lake ndio hilo hapo, watoto wa Yakobo ni watoto weusi. Utaweza kuingia hapo na uweze kujifunza zaidi. Kuna viashiria vingine vyovyote ukiachilia mbali rangi vinavyothibitisha kama hawa watu weusi ndio wenyewe wana wa Israeli?
Kweli. Kuna mambo mengi sana. Kwa mfano,
Ndio.
tohara. Watu weusi, karibia asilimia kubwa sana ya watu weusi wanaamini ama wanajua culture, kama culture yao lazima mtoto wa kiume apitie hilo jambo.
Jamani, tohara kwa sisi ambao tumepitia watu wazima inaitwa jando. Jando kwa Tanzania pale, ndugu zangu wa kusini na maeneo mengine, tunafahamu kwamba ili uweze kutoka katika steji ya utoto sasa kuingia kwenye utu uzima, lazima upite kwenye hatua ya kufanyiwa kwenda jando. Hiyo ni mila na desturi zetu wa Afrika, na hiyo imepatikana kwenye Biblia.
Na hili kwenye Biblia
Nani alifanya?
ni Ibrahimu.
Ibrahimu alifanya.
Ibrahim baba yetu yule aliambiwa lazima afanye hivyo kama jambo, kama agano lake yeye.
Hebu tutafutie andiko hapo kwa haraka haraka ili tuweze kulisoma.
Okay. Ni kitabu,
Umesema kitabu gani?
nimesema kitabu cha Mwanzo 17:10.
Kitabu cha Mwanzo 17:10. Hapa ni mawasiliano ya Mungu na Ibrahimu. Anasema hivi, anza mstari wa 10. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada ya kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Naomba nirudie. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa.
Asanti. Baada ya Ibrahimu ni kutoka sasa hapo, kila mwanaume anastahili kupitia jambo hilo.
Baada ya Ibrahim. Ndio atahiriwa.
Lakini kuna watu watakuja kukuuliza, Noa alitahiriwa, sijui Adamu alitahiriwa, sijui.
Lakini hebu naomba niendelee mstari wa 11.
Asante.
Mstari wa 11 anasema hivi, na inaweka wazi kabisa. Kuna watu wanasema kutahiriwa moyo.
Okay. Acha tuone maana
Ngoja niangalie hapa. Mstari wa 11 anasema mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi.
hiyo ni ishara kati ya Mungu na uzao wa Ibrahimu, ni ishara.
Mungu na uzao wa Ibrahimu. Na kwa Ibrahimu si ndio katoka Isaka, na kwenye Isaka si ndio katoka Yakobo,
Asanti. Na Yakobo sasa,
na Yakobo ndio katuletea Yuda huyu, na ndio katuletea Yusufu, na ndio katuletea wana wa Israeli.
Waisraeli hawa sasa wenye walimkosea Mungu hawajulikani wako wapi, ndio wao.
Aha.
Ehe. Sasa kama mtu anataka kuwa uzao wa Ibrahimu na hajafanya hili tendo, hata kama wewe ni mtu mzima umejua leo, ni vizuri ukafanya hivi, kwa sababu sio kupenda kwetu, tumejikuta.
Ni agano.
Unajua tumejikuta, wengine wetu hatujui haya maneno, ila tumejikuta na ile tohara ambayo inastahili.
Ndio.
Sasa kutoka leo, mtu mwenye anasikia hili mara ya kwanza ni mtoto akisaliwa awe ni wa siku 8, anatahiriwa siku ya 8. Sio watu wazima vile tunafanya, lakini hili ni la mtu ambaye anataka kuwa na agano na Mungu wetu.
Mungu. Jamani. Mambo mazuri kabisa.
Na kuna makabila, kuna watu weusi makabila iko Afrika ambao wanafanya hivyo leo, bado hawajaasha ile kitu, wanatahiri watoto wao wakiwa na siku 8.
Ndio.
Ila
Mfano niko na rafiki yangu kutoka Nigeria. Wao wakipata mtoto wanahakikisha siku 8 mtoto ametahiriwa.
na unaona hawajaacha ile nini, ile agano.
Na hayo ndio mambo ambayo yanaweza kutufanya, kwa sababu nukta hii na nukta hii inashikana, inatufanya tuone kwamba okay, kwamba hapa sisi ndio tuliokuwa tunazungumza, kwa sababu Mungu hajaondoa kila kitu.
Inashikana kweli.
Maana alisema ataacha baadhi ya vitu vya kututambulisha.
Sisi ni akina nani? Kitu kingine ni kutoa mahari. Mzungu atoe kwanza.
Kutoa mahari, ndio.
Nirudie pale kwa tohara ya kwamba mzungu Itakuwa tu ameambiwa na daktari yake na daktari wake ya kwamba akate hiyo kitu kwa sababu ya magonjwa, lakini sio, hapana, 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 hafanyi hivyo.
Mm. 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 Kwa wazungu wao sio asili yao kutahiri
Itakuwa tu maybe amefanya kwa sababu za afya ama mambo kama hayo, lakini sisi watu weusi ni desturi yetu, unaelewa.
kwa sababu za kiafya. Mm.
Tuingie mambo ya mahari.
Ndio. Sasa kwa hiyo kithibitisho, eneo la kwanza tumeona tohara ni moja ya ishara na uthibitisho.
Wasungu hawa
Mwafrika anafanya tohara ni sehemu ya mila na desturi yake. Mataifa mengine hayafanyi hivyo. Lakini kingine tunaangazia sasa swala la mahari. Ehe.
Mtu kama Ibrahimu wakati alienda kule Misri,
Misri ndio
alienda akadanganyana ya kwamba Sarai ni dada yake, ndio asiuliwe, hiyo tunajua.
ni dada yake, ndio, ndio, ndio. Mm.
Lakini wakati mfalme alisikia huyu ni dada yake na Sarai alikuwa mrembo kweli, alimpatia nini Ibrahimu?
Mm. Mm.
Alimpatia mali nyingi sana, kwa sababu alikuwa na kusudi, sitaki kusema kusudi lake, lakini kumpatia mahali ni kuonyeshana anamtaka sasa, mpaka Mungu kamuongelea, kamwambia
Alimpatia mahari nyingi sana, ndio, ndio, ndio. Mm. Mm. Sara ndio. Mm. Mm.
usikamguze, huyo ni mwanamke wa mtu.
Usimguse, ndio. Mm.
Unaona?
Mm.
Kitu kingine tunaona ni Rebeka.
Ndio.
Isaka alitumana mali iende ipelekewe Rebeka.
Mm. Ndio.
Unaona, walikuwa na ile desturi ya kupeleka mali kwa mwanamke wakati wanataka kumuoza ama kumuoa.
Mm. Mm. Ndio.
Na leo hii niambie ni kabila gani hawafanyi hivyo kule Afrika,
Ndio. Wazungu wakija kuoa kwetu tunawaambia watoe mahari, na hiyo ni kwa sababu ni desturi yetu.
watoe, lakini wawe yetu sisi
Hapa ukitaka kuoa mzungu tunakwenda tu register pale pale kwa msajili na ndoa inafungwa bila tatizo lolote.
ndio hivyo sasa. Ehe, kweli.
Mm.
Kitu kingine tunaona ni majina.
Mm.
Majina yanabebwa Kiafrika ni ukoo wa mwanaume, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Ni kwamba mwanaume ndiye anakuwa kama ni kichwa, ama sio kama mwanaume ndiye kichwa. Afrika kubwa sana unakuta kwamba mwanaume ndiye kichwa hata kwenye familia, lakini kwa wazungu inakuanga ni 50-50%, hata kwa nyumba 50-50%.
Ndio. Mm. Mm.
Na wakati mwingi unakuta mwanamke ndiye yuko na sauti kwa kisungu, unaelewa?
Mm. Ya kwa wazungu mwanamke ndio yuko na sauti kubwa kuliko.
Sasa enda kwenye Biblia uniambie ni mwanamke mgani alikuwa juu ya mumewe.
Mm.
Sasa watu waje waniambie kuhusu Abigaili, kwa sababu Abigaili alikuwa anamsaidia mumewe kwa sababu ya upumbavu wake kama ehe.
Hakuna, hakuna. Mm. Mm. Ya upumbavu wa mumewe,
Isipokuwa hiyo tunakuta
na alikuwa anaficha madhaifu ya mumewe kwa yeye kunyenyekea.
unao alikuwa mwanamke mwelevu
Mm. Alikuwa na akili, lakini pia alikuwa na hekima.
na hekima.
Mm.
Sasa tukiangalia hizi mambo madogo madogo, mengine sana yamefichwa, lakini tunaenda tukifichua pole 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 pole.
Mm. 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 Sawa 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 sawa, asante. Kuna mambo mengi jamani, kwa hiyo kama unapenda hii mada, tafadhali endelea kuandika komenti yako hapo chini, na tutakuwa tukileta vipindi hivi kila wakati, mara kwa mara tutakuwa tukivileta. Lakini pia ukitaka kujiunga nasi, basi moja kwa moja utaingia kwenye utachukua simu yako, utascan hii QR code hapa, itakuleta moja kwa moja kwenye grupu ambapo utajifunza mambo mengi zaidi, utajifunza mambo mengi zaidi. Na tunapokwenda kuhitimisha sasa, labda yako mengi tutakwenda kuyafanya katika kipindi kijacho, lakini kwa leo naomba tutake kuhitimisha hapa, na tunapoenda kuhitimisha, nimuulize tu ndugu yangu kama ana lolote kuhusiana na yale ambayo yanakuja. Karibu.
Sina la kusema, na washukuru wasikilizaji wetu na watazamaji wetu pahali ya popote ambapo mnatusikiliza, mbarikiwe tukiendelea na kujifunza pamoja.
Shalom.
Asante.
Okay, basi katika kipindi kijacho kubwa ambalo tutakwenda kulifanya ni kuangazia sababu zingine kama ambavyo tumeona hizi za leo zinavyotuunganisha moja kwa moja na tabia zilizokuwa zikifanywa na wana wa Israeli, na yako makabila Leo katika bara la Afrika bado yanaendelea kufanya. Hizi ni sababu chache tumezitoa. Je, unataka kujua zingine? Tafadhali usikose kuungana nasi katika kipindi kijacho tutakachokuletea sababu zingine kede kede zinazoweza kukufanya wewe na mimi leo kuamka na kujua kweli wana wa Israeli halisi ni wakina nani. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Mzwanda kutoka hapa TanAfrica TV.